Ninaomba kwa jina la Yesu Mungu angeuse hiyo sadaka ambao wanasemanga iwe moto, ambao wanasemanga iwe kisirani, ambao wanasemanga ikushughulikie, na ni wewe ulitoa kwa mifuko yako. Huwezi kama hizi zimewekwa hapa na zingine. Sema hizi umeweka kwa sadaka leo kwa madhabahu. Sasa hizi siunganike na hizo, Bwana angaushe hizo saa. Mungu azineutralize. Karo aliniambia wewe na kwa jina la Yesu. Sema watu wangu. Kama walikutandika ya kikombe, watu wangu ya dramu nzima. Sema amen. Kama walikutwanga ya dramu, Bwana wa majeshi ambadilishe aifanye ya tons in the name of Jesus. Sema ile vita walionipiga, Bwana ambadilishe na aiongezee, aizidishie mara zaidi ya 1,000,000. Na iwarudie back to the center, its speed of what? 10 million kilometer per second. Usiseme ange back to the center. Tunajua inaweza enda pole pole na wewe unataka umalizane na wao kabla December. Ati back to the center kanaweza enda hivi. Ongezea speed. Ushaona dereva akiongezea gari speed? Eh? Ongezea speed. Sema nitaongezea speed. Sema nita accelerate. Ile spidi leo Bwana ataachilia. Ninaomba mwaka huu ukiisha, Bwana washambulie vile walisema utamalisha mwaka. Bwana harakishe hiyo spidi ya kuwashambulia, ya kuwamalisha, ili kabla hujakufa wakupe. Sema yeye, sema Bwana sema Bwana harakishe moto waliokuwakishia. Kama waliakisha mara saba kama hii ya Nebukadneza, I tell you, may the Lord multiply times 7. Nebukadneza akasema iwekwe mara ngapi? Sio wewe wachanga kuomba hivyo, inaongezeangwa. Akasema si ya kawaida, iongezwe mara ngapi? Kwa hivyo si moto kama ule wa kawaida. Si kila mtu anajua by 7. Nebukadneza akasema hivyo. Kama hiyo kaka kidole hivi, huwezi ukakaribisha pale. Wote ambao ikifanyiwa saba mara saba. Lakini katika ule moto uko mara saba, hapo ndipo wanaume wanatembea. Hai, ninaomba tembea katikati ya laana zao. Ninaomba tembea katikati ya wachawi wa kwenu. Ninaomba tembea katikati wanaokupiga vita kwa kazi yako. Ninaomba tembea katikati ya ndugu yako mchawi. Ninaomba tembea katikati ya dada yako mchawi. Ninaomba tembea katikati ya Illuminati. Ninaomba tembea katikati ya mabishopu na mitume na manabii ambao ni kishirani. Wengine wanatuma magonjwa usiku, wengine wanasema hasha kataboza. Ninaomba yao ikatakatwe ka in the name of Jesus. Na mikono ikikatwa na miguu ikatwe. Sema kwa jina la Yesu wakatakatwe. Sema wafunjwe funjwe. Twasema tulangwe. Oimeta senzi. Ndio. Sema hapa. Sema hapa. Sema wafunjwe funjwe. Sema walionena ni punja punjwe. Sema hivyo ndivyo Mungu atawapunja punja. Sema hao walisema mikono yangu ipunja punjwe. Ninaomba kwa jina la Yesu yao ikakatakatwe. Bwana, ikiwezekana achilia upanga na shoka. Sema ikatwe. Sema yao ikatwe. Sema yao ifyekwe. Aliyenyosha kidole kikakuelekea, kwa jina la Yesu mkono uanze kukauka. Aliyenyosha kidole kwa watoto wako, aliyenyosha kidole kwa mwili wako, aliyenyosha kidole kwa afya yako, kwa jina la Yesu ninaachilia roho ya kukauka. Hiyo kidole ikauke, hicho kimkono kikauke. Sema amen. Jeroboamu mfalme akasikia uvumba unafukishwa kwa madhabahu na mtumishi wa Mungu, akasimama akasema isifanyike hivyo, akanyosha mkono kwa madhabahu. Maandiko inaniambia Mungu alipoona kidole hiki kinaelekea kwa madhabahu cha huyu Jeroboamu, mkono wake ukakauka na mkono ukakaa namna hii. Sema mikono yao ikae namna hii. Anajaribu kurudisha, inakataa. Yaani jolotete, ninaomba kwa jina la Yesu akikunyosha mkono wake ukwame hapo. Sema ukwame hapo. Sema ukwame hapo. Akijaribu kurudisha inakaa, inakatalia hapo. Sema ikae hapo. Na ikae 90 degrees. Na isiwahi rudi normal. Sema wakininyonyoshea, mikono yao inakauka. Jeroboamu mkono wake ukakauka aliponyoshea madhabahu ya Bwana. Wewe ni madhabahu ya Mungu. Wewe ni mteule wa Mungu.
Ninaomba atakaye kunyoshia mkono, mkono wake ukakauke. Sema mkono wao kauka. Yeyote atainua mkono akupige, sema mkono ukauke. Yeyote atainua mkono kupiga watoto wako, kimkono kikauke. Sema kikauke. Anarudisha, anarudisha, inakataa. Akalia hoi, kauliza mtumishi wa Mungu kumeendanje? Akaambiwa hivyo ndivyo kunaendanga. Sema waambie hivyo ndivyo kunaendanga. Mungu akingeuza watakuuliza ni nini imefanyika. Mungu akingeuza kwao watakuuliza ni nini imeendelea. Sema Mungu angeuze laana zao zirudi kwao. Yeroboamu akaambia mtumishi wa Mungu, tafadhali nakuomba, ninakusihi, nirudishie mkono wangu. Tafadhali itabidi wakuombe uwarudishie kile cha. Lakini kwa jina la Yesu sitaomba hiyo neema. Kwanza ungojee wateseke teseke. Si wao wamekutesa tesa, wacha wao wateseke teseke, wacha wao walialie, wacha wao waombaombe. Si umeomba ukasikia? Ninaomba chako ambacho ni chako mwaka huu kamilishe mwaka nacho. Kile Mungu alikupatia kwa jina la Yesu kamilisha mwaka nacho. Mitego hiyo wanatweka ya usimalize mwaka iwanaze. Muti osiwo viatu kwa atoke. Kuvyatuka ni nini Wakamba? Yaani ukitega squirrel ile mtego iwanase. Wakamba tunasema ukisikia hivyo utaona squirrel wako huku juu. Kuna ile ilikuwa inatengenezwa inakaa hivi. Utakaona huku kamening'inia. Sema nitawaona juu wakining'inia. Wakiwa wameshikwa na mitego yao. Fanya fanya hivi. Sema watanaswa niwaonee kwa hewa. Wakining'inia namna hii. Squirrel wako hapo akifanya fanya hivi. Anarusha shuka mateke 10 tu na anakufa. Watarusha mateke 5 na waondoke. Na ikiwezekana wajiendeshe. Si wamekutesa sana? Wakasema watoto wako ndio wakosange karo, tuwaonange kwa njia saa zote. Na ndio watu wanatuma. Na si school fees kubwa. Imagine 1000. 1000 umelipa mingi. Na kwa sababu ni kisirani wakaange kwa njia 500 inafanya watoto wanaenda nyumbani uongo. Na unapata mtu mwingine kabisa kabisa ako na 50,000 kwa shule. Nini? Na atumwi, mtoto wake atumwi. Hao ndio wachawi. Pia watakapofungua watawahi nyumbani. You are not serious confessing with your mouth, with your tongue. Na usikuje hapa kuniambia. Sema hata wajukuu wangu hawatatuma nyumbani. Kwani watoto wako ndio hata si wengi.